Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam taziomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi na kufuata mwenendo na sunna zake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa as-salafi salih. Ndugu zangu, kwa kweli tuko kwenye masiku machache kwa kuweza kumpokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao aliyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo aliyoipokea al-Imam Ahmad fi isnad min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Nini anasema mtume wetu Muhammad? Anasema qad jaakum shahru Ramadan, umewajieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru mubarak, mwezi wa baraka. Iftarada Allahu alaykum siyam, amekufaradhishieni Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kufunga mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia ama ametuwekea faradhi ya kuweza kufunga mwezi mtukufu huo wa Ramadhani? Kama gisa alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara, lengo na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuweza kupata nini? Ucha Mungu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale tu alipoona waja wake imani zao ni zinapungua ama zinazidi, kama gisa alivyosema Mtume wetu Muhammad, rehma na amani zake Allah ziwe juu lake, asema al-imani yazidu wa yanqus, nature ya imani, asili ya imani ni yenye kupaa na kupungua. Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea miezi 12, alafu akatuchagulia mwezi mmoja ni mwezi wa kufanya researching na kuongeza imani zetu, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kisa alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, qad jaakum shahru Ramadhan, umewajieni huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi gani? Shahru mubarak, mwezi wa baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kona utaipata baraka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Udhuifu, matatizo, shida za income, riziki zinakuwa zimeondoka kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa rehma utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iftarada Allahu alaykum siyam, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia saumu, ametufaradhishia sisi kuweza kufunga, kujiziwia katika faida ya nini, ya kiwiliwili chetu, pia na kututoa katika madhambi. Nini ni makusudio? La'allakum tattakun, ili tuweze kupata uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, ni sisi tudiriki katika mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani wenye baraka. Twende mapumziko, tutarudi kuendelea insha Allah. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea. Kwa nini umetujia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu kwanza, kama gisa alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni mwezi wa baraka, ni mwezi ambao ndugu yangu Muislamu, ukipata klipi hii basi isambaze na umfikishie ndugu yako, ili awe na hamasa, awe na mwamko wa kuweza kumpokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Wallahi ni furaha na pongezi kwa wewe ambaye leo unakwenda miaka 30, miaka 40, 50, Ramadhani zote umezidiriki, haujaweza kubahatika kuweza kubadilika, basi insha Allah tiania ili Ramadhani hii iweze kukubadilisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tuftahu fihi abwabul janna. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango yote ya peponi. Ndugu yangu Muislam, milango yote ya peponi inafunguka kwa yule ambaye atakayediriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na akitaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, man qama ramadanan imanan wa ihtisaba, yule ambaye atakayeisimamisha Ramadhani kwa imani na akataraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka mihuri kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba mtu huo amesamehewa madhambi yake ya mwaka mzima. Watughliq fihi abwabul jahim, na milango ya moto inafungwa. Milango ya moto inafungwa, ndugu yangu Muislamu, kwa wewe ambaye uliokuwa unasumbuliwa, uliokuwa unasukuma sukuma na sheitani kwenye kwenda katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anafunga milango yake. Kwa nini? Kwa kumpokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tukaishi ndanimo kwa kufanya ibada na kufunga. Wallahi, Allah anatuwekea guarantee kwamba moto kwetu unakuwa umefungwa. Watughliq fihi shayatin, na mashaitani hufungwa. Haufungi tu moto, pia na mashaitani yanafungwa. Wa fihi lailatun khair, na ndani yake mna usiku wa cheo, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema khairun min alfi shahr, masiku hayo ni bora kulikoni masiku ama mausiku 1000. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, tujitoe ule uzembe na yale mazoea kwa sisi kudumu katika Ramadhani tukafanya kwamba ni mazoea, bali tufanye Ramadhani kwamba itubadilishe. Tuweke nia insha Allah Ramadhani yetu hii iwe ni Ramadhani ya mwanzo na ya mwisho kwa sisi kuweza kutujenga imani yetu iwe imara na iwe barabara. Ndugu yangu Muislamu, zawadi yangu kwa leo, wewe ambaye utakayeishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dumu na dua hizi. Kila unapofunga kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 29 ama 30, atakapokujalia Allah ukidiriki ukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, chukua dua hizi udhikithirishe sana katika masiku yako hayo. Ni dua zipi? Twende mapumziko, tutarudi baadaye. Naam, ndugu yangu Muislamu, kama gisi tulivyoweza kukwambia kwamba tutakupa dua tatu ambazo vikithirishe ndani ya masiku na mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua ya kwanza ambayo ndugu yangu Muislamu utakapojaliwa kila ufungapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua ya kwanza ni hapo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inaanza inasema, Allahumma atiq riqabana minan nar. Allahu akbar. Allahumma atiq riqabana minan nar. E Mola wangu niokoe, itoe fungu langu ama fungo la mimi kuweka ama kuingizwa katika moto huyo umizwayo. Ndugu zangu Waislamu, tusiombe kuingia kwenye moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma atiq riqabana minan nar. Allahumma atiq riqabana minan nar. Kila siku ndugu yangu Muislamu, utakapoinua mikono yako kwa Allah ukimwomba ya Allah, Basi uweke na dua hiyo, Allahumma ama rabbana, rabbana atiq riqabana minan nar, rabbana atiq riqabana minan nar. Idumishe dua hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda walaalla Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa katika jumla ya watu ambao walikuwa tayari washaandikiwa kuingia motoni. Hiyo ni dua ya kwanza, izingatie, na kama itakushinda nitafute insha Allah inbox, tutaweza kuelimishana na kuelekezana fi mashiatillah. Dua ya pili ndugu yangu Muislam, ambayo dua hii ukija kuitizama ndani ya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulipowadia mwezi mtukufu wa Rajab, watu walikuwa wakiomba ya Allah tuwekee rehma katika mwezi huu wa Rajabu, ya Allah tuwekee rehma katika mwezi mtukufu huu wa Shaabani. Na ukisema ya Allah niwezeshe kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa umepewa nafasi ya wewe kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua hii ichukue na uishi nayo katika kila usiku, kila baada ya swala. Unapomaliza kuswali muombe ya Allah, Allahumma baligh lana Lailatul Qadr, ya Allah, Allahumma balligh lana Lailatul Qadr, e Mola wetu tupe usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Kila siku, kila swala yako, unaposimama, unainua mikono yako, unapotembea, unapofanya zoezi lako lote lile, umo ndani ya saumu, umefunga, basi wewe ulimi wako huko mwomba ya Allah, Allahumma balligh lana Lailatul Qadr, Allahumma balligh lana Lailatul Qadr, na huku machozi yanakutoka ili uweze kudiriki katika huyo usiku wa cheo. Dua ya mwisho ndugu yangu Muislamu, ambayo ni zawadi ninakupa uweze kudumu nayo katika masiku na kila sala yako ni hii dua: Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ya Allah, tukubalie amali zetu tutakazozifanya ama tunazozifanya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, hakika wewe ni msikivu na mwenye elimu. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Dua hii ndugu yangu siachi, mkithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuwa mwenye kusikiliza na mwenye kukubalia mambo yako, na uenda ukatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo yako yakafunguka na ukasamehewa madhambi yako. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa nasi kufuatiliza chaneli yetu ya Harakati. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.